Of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I know you have heard the word of God already.
Ninajua ya kwamba umelisikia neno la Mungu tayari.
I am not going to take much of your time,
Sitachukua muda mwingi,
but I am a messenger with a messenger.
lakini mimi ni mtume na niko na ujumbe tayari.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongelesha mtu?
I am a messenger with a messenger.
Ani mimi ni mtume na niko na ujumbe.
I honor everybody in the house of God.
Naheshimu kila mtu katika nyumba ya Bwana.
I may not recognize you,
Naweza kosa kukutambua, lakini mimi ninakutambua.
but I recognize you. Love for Jesus.
Piga Yesu shangwe na vigelegele.
I want to talk about the blessing of a prophet.
Ani nataka kuongelea baraka za nabii.
The blessing of a prophet.
Ani baraka za nabii.
If you are seeing me, lift up your hand.
Kama unaniona inua mkono juu.
The prophet of God carries a blessing from God.
Ani nabii wa Mungu anabeba baraka kutoka kwa Mungu.
Somebody, anytime God wants to bring a change,
Mungu akitaka kuleta mabadiliko
he sends a prophet.
anatuma nabii wake.
Somebody, your prophet is your prophet.
Ani nabii wako, ani ni faida yako.
You're not getting what I'm saying.
Haupati kenye nasema.
Your prophet is your prophet.
Ani nabii wako faida yako.
The Bible says, and God told to Elijah, go to Zarephath.
Biblia inasema Mungu akamwambia Elijah, enda Zarefati,
He shall be fed by a widow.
ani utalishwa na mjane.
There is a widow there.
Kuna mjane pale
He is there to feed you.
atakulisha wewe.
Let me explain something here.
Wacha nikakueleza kitu.
When Elijah reached Zarephath, he met a widow collecting two sticks.
Wakati Elijah alifika Zarefati, akapatana na mjane, ili akakuwa na vijiti viwili.
He was collecting two sticks
Alikuwa anakusanya kuni mbili
so that he may cook something and eat.
akapike ale.
Somebody say amen.
Sema amina.
And the Bible says, and Elijah told the woman, I am cutting the long story short.
Biblia inasema na Eliya akamwambia mwanamke, ani namalizia safari ndefu kwa ufupi.
I'm saying like this.
Sema hivi,
And God and Elijah told the woman, prepare for me something.
Eliya akamwambia mwanamke, niandalie kitu.
And the woman told Elijah, as your Lord liveth,
Mwanamke akamwambia Eliya, kama vile Mungu wake anaishi,
I only remaining with the flour and small oil.
ani nimebakia na mafuta na mamuka, yani unga wa mkate, naenda kupika
I want to go to cook so that we may eat, me and my son we die.
tule, mimi na mtoto wangu tule.
But Elijah said, prepare for me first.
Eliya akasema, niandalie mimi kwanza.
Am I talking to somebody?
Naongelesha mtu, ani nabii wako anabeba matatizo yako, anabeba suluhisho yako.
Your prophet carries a solution. Carries a solution. When you are waiting
Wakati nangojea
you to eat so that you may die,
ili ukakule na ukufe, nabii wa Mungu analeta maisha,
the prophet of God brings life because they are the carriers of life.
kwa sababu amebeba maisha.
Am I talking to somebody?
Naongelesha mtu, ani nitie moyo,
Give me an encouragement. They are the carriers of life.
ani sisi ni wabeba wa maisha.
You cannot carry Christ, then you will carry death.
Hawezi beba Kristo na ukakuwe na madeni, ani ukabebe kifo.
You carry death, kifo. A prophet of God, that the carriers of God, and our God
Ani nabii wa Mungu, yeye ni wabeba Mungu, na hapa Mungu na Mungu wetu, yeye ndiye mpeanaji, mpeanaji.
is a provider. He is a provider. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
The little fly you are denying,
ani kile kitu kichache unataka kwenye mana,
they can bring death to you.
ani inaweza kuletea kifo kwako,
But when it reaches the hand of a prophet,
lakini ikifikia kwa mkono wa nabii inaongezeka, inaongezeka na inaleta uzima.
it's multiplied. It is multiplied and it brings life. Thank you for those two amen.
Ani asante kwa ameni mbili, ani zinanitia kupiga injili, kila ambacho napenda.
They're encouraging me to preach. But what I love, even if you don't say amen, the gospel shall be preached.
Hata kama utasema amina, injili lazima itahubiriwa, lazima itahubiriwa.
It must be preached. Your amen is not a key to the gospel.
Ani imani yako sio kifunguo cha injili.
The gospel itself can preach itself.
Injili yenyewe inajihubiri.
I am the first person to have a degree in our family.
Ani mimi ni mtu wa kwanza kuwa na digrii kwa familia yetu.
My biological father reached class 7.
Ani baba yangu alifika kwa darasa la 7,
Our firstborn reached class 6.
wa kwanza mtoto wetu darasa la 6, na kumalizia hiyo kazi.
To make the long story short, I am the only Person, the first one in our family to have a degree.
Mimi ndiye mtu pekee wa kwanza kwa familia yetu kuwa na cheti cha digrii.
Am I teaching somebody?
Nafundisha mtu, niko hapa kama nabii sasa,
I am here as a prophet to declare over somebody's life what your father never achieved.
ni kuamuru kwa maisha ya mtu kile ambacho baba yako hakupata utakipata, utakipata.
You shall achieve. You shall achieve. I prophesy where your mother never reached, you shall reach.
Ninatabiri hadi mama yako hakufika, wewe utafika, utafika, wewe utafika.
You shall reach. You shall reach. Can I tell you something?
Wacha nikwambie jambo, najua kwamba haushangilii
I know you are not rejoicing because I'm not maybe your pastor.
kwa sababu mimi sio mchungaji wako, lakini wacha nikwambie, kama mimi ni mchungaji, mimi ninabeba Mungu, ninakupatia Mungu
But let me tell you, as long as I'm called a pastor, I carry God and I'm giving you God to deliver your life.
hata akomboe maisha yako.
Listen this message.
Wacha nikwambie, sikiliza ujumbe huu, sikiliza ujumbe huu.
Listen this message. And the woman said, I don't have much.
Na hapa mwanamke akasema, sina mingi, niko na kichache.
I only have little. But Elijah said, I don't want much.
Eliya akamwambia, mimi sitaki kingi,
I want you to be faithful with that little.
nataka kile kidogo ukawe mwaminifu.
Be faithful with the little.
Wewe kuwa mwaminifu kwa kichache.
Because the Bible says, if you are faithful with the little,
Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa kichache
you can be trusted with much.
utapewa vingi.
Lakaparagadosh. If you can be trusted with the little,
Kama utaaminiwa kwa vichache,
God can trust you with much.
Mungu atakupatia vingi.
And the Bible declares, the woman obeyed the voice.
Biblia inasema mwanamke akatii sauti.
It is good to obey the voice of a prophet.
Ni vyema kusikia sauti ya nabii.
Because the Bible says, whoever hears you,
Biblia inasema yeyote atakaye kusikia anasikia mimi, anayenisikia mimi anasikia Baba aliyenituma.
he hears me. And whoever hears me, he hears my Father who sent me. So when you are hearing your prophet, you are not obeying a human being.
Kama unasikia nabii wako, hautii mwanadamu,
You are obeying a carrier of grace.
unabeba mbebaji wa neema,
The carrier of anointing.
ani mbebaji wa upako,
The representative of the kingdom of God.
mwakilishi wa ufalme wa Mungu.
Makadosha Laba. God knows his servants.
Ani Mungu anajua watumishi wake,
He has given them mantles
amewapatia kusimamia na ana uwezo, mamlaka.
and authority. Why did God send a politician to the woman?
Kwa nini Mungu akatuma mwanasiasa?
Hakutuma.
Kwa nini Mungu hakutuma mwanasiasa kwa mwanamke Msarepta?
Because he knows that politicians,
Anajua kwamba mbunge,
Ama wanasiasa, this is my community.
the politicians,
anajua kwamba ani
Wanasiasa.
mwanasiasa
they don't have life.
hawana uzima, hawapendi Mungu.
They don't carry God. Am I talking to somebody?
Unasikia Mungu?
The Bible says, after Elijah has eaten, he said to the woman, now,
Biblia inasema baada ya Elija kula akaambia mwanamke, sasa
Can I say something before I proceed?
niseme kitu baada ya kuendelea.
Never accept a blessing from a hungry person.
Wewe usiwahi kubali baraka kwa mtu ambaye ako na njaa.
Huh? Somebody is hungry, he will only give you hungry.
Mtu ambaye yuko na njaa atakupatia njaa.
Niingie kidogo. Say in English, go deeper.
Sema katika Kiingereza, zama katika neno.
Bwana asifiwe.
Amina.
somebody who is hungry,
Ani mtu ambaye yuko na njaa, hata kama ni baba yako, hata kama anahubiri moto,
even if he's your father, even if he preaches fire, never accept to be blessed by such a person.
usikubali na mtu wa njaa akubariki.
Bring something first.
Lete kitu.
Let me explain it very well. I'm almost finding out.
Niko karibu kumalizia.
The Bible says there's a friend of Isaac.
Biblia inasema kuna rafiki wa Isaka alikuwa anaitwa Esau.
His name was called Esau. He was his son and also a friend.
Alikuwa mwana wa mtoto wake na tena ni rafiki.
He wanted to die.
Alitaka kufa.
And he said, before I die, I want to bless my son.
Akasema kabla ya kufa nataka nibariki mtoto wangu.
And he told his son, go to the forest,
Akaambia mtoto wake, enda katika msitu, Chukua mnyama mzuri, nitengenezee, nikule, ndio maana nikubariki.
take a good Animal. Prepare for me. I want to eat so that I may bless you. And the word just say be blessed.
Ani tunasema kwamba ubarikiwe.
The word just to say be blessed.
Ani neno kusema tu kwamba ubarikiwe, kwanza ushibe kwanza.
He need to eat first. Are you getting some revelation
Usije kama unapata ufunuo, kwanza ushibe.
here? Eh? You know, many people, they like when preachers preach.
Ani watu wengi wanataka wahubiri wanapohubiri.
Receive.
Ani pokea.
They stand and say amen.
Anasema amina.
I'm telling you, since 20 years in salvation, I've been doing that. Why are you not receiving?
Mimi nakwambia miaka 20 kwa wokovu umefanya hivyo, kwa nini haujawahi pokea?
You cannot receive blessing such way.
Hauwezi kupata baraka kiupumbavu.
You must go extra mile.
Lazima ukaende zaidi.
Hello?
Amen.
You have seen my mother and my grandmother and my family.
Umeona mama yangu, nyanya yangu na familia yangu yote.
That is a sign that I did not steal somebody's daughter.
Inamaanisha kwamba mimi sikuiba msichana wa mtu.
Eh? If I could have stolen, I could be hiding there.
Kama ningekuwa nilimuiba, ningekuwa nimeshaenda mafichoni.
Are you agreeing with me?
Wewe unakubaliana nami?
Eh? And you, if you stole somebody's daughter,
Na wewe je? Kama uliiba msichana wa mtu, wewe rejesha.
hey, hey. And I am here to say,
Niko hapa kwa kusema
very soon, we shall be cutting a cake.
hivi karibuni tutakuwa tunakata keki hali ya juu.
That celebration is a jealous one.
Yaani hiyo ni sherehe kubwa sana.
Ya wivu hiyo. They did not celebrate very well.
Hamsherekee vizuri, ni sherehe kama ya wivu.
I am saying this.
Nasema hivi,
We shall be cutting a cake very soon.
tutakuwa tunakata keki hivi karibuni.
Huh?
Amina.
I want to take some cattle and goats there before we
Nataka nichukue ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine nikiongezea zaidi.
nipeleke huko so that I may come and cut the cake in peace.
I take it there. Ili nikuje nikate keki yangu na amani.
What do you say?
Unasemaje?
Eh? I want to give you that mind so that you may also think that way.
Nataka nikupatie haya mafikirio na ukafikirie vizuri na hata zaidi.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
The Bible says in the book of Luke 4:24
Biblia inasema katika Luka 4:24,
That a prophet is not honored in his home.
nabii aheshimiwi katika nyumbani kwake.
But the Bible says again in Matthew 10,
Biblia ikasema katika Mathayo 10 hadi katika 40 ikiendelea, Biblia ikasema anayempokea nabii,
from 40 downward, the Bible says whoever receives a prophet. Huh? Watu hawajui maneno.
you don't know these things.
Whoever receives a prophet,
Anayempokea nabii, wacha tena nikarudi kinyuma.
Let me go back again. A prophet is not honored in his home.
Nabii aheshimiwi nyumbani kwake.
But now God says again, whoever receives a prophet.
Na tena Mungu anasema tena kwa Mathayo, anayempokea nabii,
Are you getting some revelation here?
unapata pale ufunuo.
A prophet is not honored in his home.
Nabii aheshimiwi nyumbani kwao, lakini anayempokea huyo nabii asiyeheshimiwa huyo
But whoever receives a prophet receives a good thing
anapokea kitu chema
and he shall receive a prophet's reward.
na atapata tuzo la kinabii.
Oh my God. Whoever receives a prophet, he shall receive a prophet's reward.
Anayepokea nabii atapokea tuzo la kinabii.
You are struggling in salvation,
Unateseka katika wokovu
because you don't know how to receive your prophet.
kwa sababu haujajua jinsi ya kumpokea nabii.
Wachungaji, ninatengeneza maneno mnitie moyo.
Yeah, I'm making things good. Encourage me.
You are struggling because your prophet buys his suit for himself.
Wewe wateseka kwa sababu nabii wako amejinunulia mavazi yake mwenyewe.
Am I talking to somebody?
Je, naongelesha mtu?
How can you go and prepare good kitenge as a woman?
Wewe unaweza kuendaje kutengeneza kitenge kizuri kama mwanamke,
And your mother, the wife of a pastor, is putting on mutumba.
na mke wa mchungaji anavaa mitumba,
And you are here saying, I receive, I receive, I receive.
na unasema hapa napokea, napokea, napokea.
I am telling you, you need to wake up in your mind.
Lazima ukaamuke katika mafikirio.
Ah, I know this one, I don't have friends here.
Najua hii sina marafiki, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you, even if a prophet is not honored in his home,
hata kama nabii haheshimiwi kwao,
but
Have been given the mantle with God.
Wamepewa uongozi na Mungu.
Listen what God tells in the book of Matthew 16,
Sikia vile Mungu anasema katika Mathayo 16
verses 18 downward.
hadi 18 ikiendelea, anasema 18, Petro, wewe ni mwamba.
18 he says, Peter, you are the rock. Eh? When God made your prophet, you are not there.
Ani wakati Mungu aliita nabii wako wewe haukuwa.
Stop pointing fingers to the prophets.
Wacha kunyoshea vidole nabii wewe.
Even if you are preaching in the vehicle.
Hata kama nahubiri katika magari,
Eh? When God made them, you are not there.
wakati Mungu aliwaita haukuwepo.
Honor them the way they are.
Waheshimu vile walivyo.
Peter, you are the rock.
Petro, wewe ni mwamba, na juu yako
And upon you I shall build my church.
nitajenga kanisa langu.
I see people throwing books in the church, they leave leadership.
Naona watu wanatupa vitabu kanisani wakitoroka uongozi,
They think they're throwing to a pastor church.
wanatupia hata wachungaji vitabu wakitoroka.
The church belongs to God.
Kanisa ni la Mungu mwenyewe, lakini niko hapa kulainisha.
I am here to make it right here. The church is not of Apostle Fred.
Hadi kanisa si la mtume Fred,
The church has the owner.
hadi kanisa ni la mwenyewe,
I know that's a celebration. The church has the owner.
kanisa ni la mwenyewe.
I shall build my church,
Nitajenga kanisa langu
and the gates of hell shall never prevail.
na malango ya kuzimu hayataweza.
Don't be an agent to destroy churches.
Wewe usikuwe agent wa kanisa la kishetani, wewe wa kuharibu makanisa.
Ya kuharibu makanisa.
Wewe
The church belongs to the Creator.
kanisa la muumbaji,
You cannot destroy the church of the owner.
hawezi kuharibu kanisa la mwanzilishi.
Radoshalaba.
Stop walking here and there,
Wacha kurandaranda huku na kule,
talking negative about servants of God.
ukiongea vibaya kwa watumishi wa Mungu.
When God made them, you are not there.
Wakati Mungu aliwaita haukukuwepo.
There's one man of God in the Bible.
Kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia aliitwa Musa.
His name was called Moses. The Bible says he was a stammerer.
Biblia inasema alikuwa kina kigugumizi,
He was a killer.
alikuwa muuaji.
You know that?
Yes.
But God came in a burning bush
Mungu akaja katika kichaka kiwachao moto na akakutana naye.
and he met Moses.
Were you there?
Wewe ulikuwepo.
So why is Miriam and Aaron complaining about Moses?
Kwa nini Miriamu na Aroni wanaanza kunung'unika?
That is Numbers 12, you'll find it there.
Hapo ni katika kitabu cha Nambari 12 pale.
Don't complain about Moses.
Wacha kunung'unikia Musa.
When God met him, you are not there.
Wakati Mungu aliwaita haukukuwepo.
If you cannot support them,
Kama huwezi kushikana nao, wacha kuongezea shida zako.
don't add the problem.
I'm finishing.
Namalizia sasa.
You know, this week we were with a certain bishop with the servants of God.
Unajua, ani hii wiki tulikuwa na askofu mmoja na hawa watumishi wa Mungu, na akasema alikuwa mwanamke,
And she said, she's a woman,
That if you find me with a problem,
ukinipata na mimi na shida, kama huwezi kunisaidia niwachie shida zangu, usikuja kuniongezea shida zingine.
if you cannot help me, leave me with my problem instead of adding me another problem. So if you cannot help that pastor, don't add him problems.
Kama hauwezi kusaidia yule mchungaji, usimwongezee matatizo mengine.
Is that a good point?
Je, hii ni pointi kamili?
Am I preaching the gospel?
Je, ninahubiri Injili?
I'm finishing.
Namalizia.
Whoever receives a prophet, he receives a prophet's reward.
Anayempokea nabii anapata tuzo la kinabii.
Am I teaching somebody?
Je, ninaongea na mtu
That prophet of God that doesn't know how to preach very well,
huyo nabii wa Mungu ambaye hajui kuhubiri vile unataka vyema,
he carries a reward.
anapoku ako na tuzo lako.
My God.
Every prophet of God carries something.
Kila nabii wa Mungu ako na kitu kwa sababu yako.
And when you mess with them, you may destroy your life.
Wewe ukicheza nao utaharibu maisha yako.
Let me stand here and explain something as I finish.
Wacha nisimame na kuelezea kitu napomalizia.
The curse of your parents
Yaani laana ya wazazi wako
can be taken away by the prophet.
inaweza kuondolewa na nabii,
But your parents cannot take away the curse of a prophet.
lakini wazazi wako hawawezi kuondoa laana ya nabii kwako.
Did you know that?
Wewe umetafakari hiyo?
Let me explain it very well.
Tena wacha nikaeleze vizuri.
Jacob, no, not Jacob, Jacob, I mean.
Hapa Yakobo sasa
He cursed his son called Reuben.
ana
Learn.
akamlaani mtoto wake anayeitwa Ruben.
But When Moses came, he said, Reuben should live.
Wakati Musa alikuja akasema Rubeni utaishi, na mambo ikawa imeisha pale.
It was over. Eh?
Akalainisha.
Mtumishi anasema kitu hapa.
Akalainisha.
He corrected, Moses corrected where there was a mess.
Akalainisha.
But if Moses could have cursed Reuben,
Kama Musa angemlaani tena Rubeni, sasa Yakobo angeondoa hiyo laana.
Jacob could not take away the curse. I know many people say, ah, you know, oh.
Najua watu wanasema hapana, hiyo ni uongo hiyo.
You believe what you believe.
Wewe amini kile unaamini, lakini nakwambia, but nakuambia ukweli.
but I am telling you what is true.
Eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
A woman was to eat and die.
Ali mwanamke alikuwa aje afe, lakini wakati nabii aliingia kwa ile nyumba
But when the prophet arrived and the woman received the prophet,
na mwanamke akamkubali nabii,
Oh my God.
her life changed.
maisha yake yakabadilika
And she became the change of the entire city.
na akawa mtu ambaye alibadilisha mji wote.
How do you take prophets in your life?
Wewe unachukuaje manabii kwa maisha yako?
Eh? I have ever met even members fight with pastors.
Mimi nimepatana hata na washirika wanapigana na wachungaji makonde.
You are bewitching your life.
Wewe wajiroga mwenyewe.
Touch not
Ani usiguze
my anointed.
mpaka mafuta.
Am I teaching somebody?
Wewe nakufundisha kitu.
The mother who gave birth to me,
Ani mama aliyenizaa mimi
she died when I was 2 months old.
alifariki nikiwa na miezi 2.
Every sickness of childhood has passed this body.
Ani magonjwa yote ya utoto yamepita katika mwili wangu.
There's a day I was pregnant when I was 2 years.
Ani kuna siku nilikuwa na mimba nikiwa na miaka 2.
You know that sickness.
Wewe unajua hiyo ugonjwa wa kuwa na mimba.
If you want my story,
Wewe ukitaka hadithi yangu,
come one day when I'm at peace
wewe kuja tu nikiwa na amani.
with a good soda, with a big soda.
Ani na soda tu mzuri baridi.
I shall be eating as I give you my story.
Tunakuja tukijivinjari ni kukueleza.
Am I teaching somebody?
But here I'm not preaching my story.
Nakwambia kitu. Lakini hapa bila hadithi yangu.
I am preaching the gospel of Christ.
Ninahubiri injili ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
A prophet carries a reward.
Ani nabii ako na tuzo.
In the 2 Kings 2,
Ani katika Wafalme wa Pili pale 2.
Verses 19 downward.
Ani 19 ikielekea chini pale.
after Elisha has received a double anointing,
Baada ya Elisha kupokea upako mara mbili, akapitia pale Yeriko.
he passed through Jericho. And before that, let me tell you, he passed earlier before, but he did not have the anointing.
Ani kabla ya hapo alikuwa amepitia hapo Yeriko kabla, lakini hakukuwa na upako.
He did not have met God but yet.
Hakuwa amepatana na Mungu.
But now he has met God, now he's coming back.
Sasa amepatana na Mungu, anarejea sasa.
When he comes back, he's not Elisha.
Akati anarudi yeye si Elisha tena.
He is a prophet of God.
Sasa ni nabii wa Mungu.
Am I teaching somebody?
Je, nafundisha?
He is not Elisha.
Yeye tena si Elisha.
He is a prophet of God.
Sasa ni nabii wa Mungu.
And they say to him, this city is good, oh,
Na wakamwambia, na hii mji ni safi,
but listen, we are dying.
na tunakufa,
We are giving birth to barrenness.
na
Some maposa.
tunazaa mapacha, tunazaa maposa.
Maposa, I mean.
As I finish, Elisha healed the water of Jericho.
Wakati namalizia, na Elisha akaponya maji ya Yeriko.
At your own time, you'll read that story very well.
Wewe wakati wako utatafakari hadithi ile.
So when Elisha was going back, on the way before he left Jericho,
Wakati Elisha alikuwa akirejea katika njiani anapotokea Yeriko, hadi vijana wachanga wakatokea,
young men came. Vijana Magenzi. They begin to mock this servant of God.
wakaanza kumtukana na kumchekelea Elisha.
And the Bible says, the same prophet that has healed in the name of Jesus,
Na hapa Biblia inasema ani nabii aliyeponya katika jina la Yesu
He is now cursing them in the name of Jesus.
akawalaani kwa jina la Yesu.
And two she bears smote 42 young men.
Na hata tubu wakakuja wakamaliza 42.
and that story ends like this.
Na hiyo hadithi inaisha hivi:
He has left Jericho, has been healed.
ametokea Yeriko, ameponywa,
And he has left 42 graves.
amewacha makaburi 42, na hakuna mahali utampeleka.
And there's no way you can take him.
He's a prophet of God.
Yeye ni nabii wa Mungu, amebeba Mungu.
He carries God. You joke with him, you die.
Wewe cheza na nabii utakufa.
The prophet carries a blessing.
Wewe nabii anabeba baraka na natabiri ukaendelee kwa Jina la Yesu.
And I prophesy, may you prosper in the name of Jesus. If there's no vehicle in your family, may you be the first person to bring a vehicle in your family.
Kama hakuna gari kwa boma yenu, wewe kuwa wa kwanza kuleta gari kwa familia yenu,
Even if you don't accept, that is the word.
hata kama utakubali ni neno.
I know this message, many people don't love it.
Najua kwamba ujumbe huu wengi hawaupendi.
They just want to say, oh, wachungaji ni washerati.
And they just want to say that the servants are fornicators, adulterers.
Hey, hey. Hata kama ni washerati.
Hata kama, even if they are fornicators or adulterers, it is not you who called them.
Si wewe uliwaita. Wacha aliyewaita atawahukumu mwenyewe.
The one who called them will judge them.
Wewe ukikuja sikia neno.
When you come here, you listen to the word.
Kama huwezi sikia hapo, usikie pale.
If you cannot listen here, go somewhere and listen to the word.
Don't abuse servants of God.
Don't come here and unaanza kuwatusi watumishi wa Mungu.
Am I teaching somebody?
Je, ninafundisha vyema?
You have not been chosen to be a judge over servants of God.
Wewe haujaitwa kuwa hakimu wa watumishi wa Mungu.
The great judge is waiting them on the day of judgment.
Hakimu mkuu anawangojea siku ya hukumu.
Mikono mbili tu ndio zinanitia moyo.
Only two hands of guiding it.
Bwana asifiwe. I want us to stand up on our feet.
Na ukasimame kwa miguu zako.
Robo shalalala.
Do you have a prophet in your life?
Je, uko na nabii kwa maisha yako?
Do you have a prophet in your life?
Je, uko na nabii kwa maisha yako?
How do you live with them?
Na je, unaishi aje na hao manabii?
Instead of praying to them,
Maana baada ya kuwaombea
you are gossiping them.
wewe ni kuwasengenya.
Why can't you call your fellow members to pray for your pastor?
Kwa nini usiite washirika wengine mkaombee wachungaji?
You are just calling them to tell them the weakness of your pastor.
Wewe unapowaita ni masengenyo, ni masengenyo.
Stop that.
Wachana na upumbavu.
Leave them to the Creator.
Wewe waachie aliyewaita.
Am I teaching somebody?
Je, nafundisha vyema?
I normally tell children of this altar,
Huwa naambia watoto haya madhabahu,
even if you leave another church and you come here,
hata kama utatoroka kanisa lingine uje hapa.
when you come here, don't tell me the evilness of that pastor.
Unapokuja hapa, wacha kuniambia mabaya mahali ulitoka kule mchungaji.
Come here, if God has purpose, we fellowship.
Wewe kuja hapa kwa kuabudu peke yake,
Come, if God has purpose, we fellowship.
na kama Mungu amekusudia tuabudu, tutaabudu.
We shall fellowship, not gossip.
Sio mambo ya masengenyo.
Because God is looking for worshipers,
Mungu anatafuta muabudu, sio wa masengenyo.
not gossipers. God is looking for worshipers,
Mungu anatafuta muabudu, sio wa masengenyo.
not gossipers. Come out of gossip
Jitokeze katika masengenyo,
and come and worship in the truth and in the spirit.
uje waabudu hadi katika kweli na katika roho.
Am I teaching somebody?
Je, nafundisha vyema?
Begin to declare something now.
Anza sasa kuamuru mambo.
Shalabori kantaya bo shiribi.
Anza kuongea na Mungu wewe.
Tell God, I have been missing a blessing of a prophet.
Ambia Mungu, nimekuwa nikipo.